Kwa tamasha hili linavyopendeza hivi, nilikuwa naonelea kwamba kwa watu ninaowaona hapa na namna ambavyo walivyo, kwa maoni yangu wale wanaotuwezesha na wanaotuwezesha kuwa namna hii, basi ningeomba kwamba tungewezeshwa hata kwa baskeli, maana naona wengine wanatambaa. Kwa mfano hao wenzetu maarubino wanahitaji vifaa, mavazi, labda nguo ndefu, kofia, miwani. Kwa hiyo maoni yangu yalikuwa ni hao kwamba wangetusaidia kwa namna hiyo.
Mimi napenda labda tamasha liboreshwe zaidi na kuwepo na mambo mengine mengi, na hata baadhi ya yetu ambao tuna matatizo labda vifaa chakavu na nini, labda tuwe tunapata misaada kama hiyo ya vifaa vichakavu vile vipya yani. Kwa upande wa biashara, najua sio wenye ulemavu huwa mara nyingi kwenye biashara huwa kupata mikopo na kuaga kama kuna ugumu fulani, sababu labda uende wilayani huko na nini. Kwa hiyo au kujiunga vikundi, lakini utakuta na vikundi wenzako wanakuwa wakuamini amini vizuri, hata kama zamana unazo, lakini unakuwa kama vile ukubaliki vizuri sawa sawa. Kwa hiyo inachotakiwa serikali iwe inatufikia moja kwa moja sisi tunapenda biashara. Sawa, kama mimi binafsi ni mfanya biashara, ingawa siku hizi kidogo mitaji yenyewe imekuwa hamna.
Ni kwamba kuwathamini ndugu zetu wenye ulemavu, ulemavu wa aina zote, wasiosikia, albino, ulemavu wa viungo, wasioona, wasioongea. Kwa hiyo vile sisi wote binadamu tumeumbwa kwa mfano wa sura ya Mwenyezi Mungu. Sasa kama wote ni sawa kwa Mwenyezi Mungu, kwa hiyo sasa tusijali zile tofauti tulizonazo na kuona kwamba huyu hafai, huyu hivi, wakati mbele ya Mungu wote ni sawa. Na hata pale tunapokufa huko tunakoenda hakuna wa kusema huyu alikuwa mlemavu wa viungo, huyu alikuwa haoni. Wote tunakuwa sawa mbele ya Mungu.
Wito wangu kwa jamii ni kwamba waone hawa watu wenye ulemavu kwamba ni watu wa kawaida kabisa kama tulivyo sisi ambao pengine hatuna ulemavu. Tusiwatenge kwa namna yoyote ile, bali tuwapende, tuwathamini, tuwajali na tuwe karibu nao. Wana kitu ambacho bado sisi tunaweza kujifunza kutoka kwao, hata katika hali yao jinsi walivyo. Sio kama kwa sababu hawezi kuongea au hasikii au sijui yukoje kwamba hauna chochote cha kujifunza kutoka kwake. Hapana, kipo. Kikaa nao, ukizungumza nao, ukiwa karibu nao, unaweza kuona kabisa kwamba kuna vitu vingi vilivyojificha ndani yao ambavyo pengine sisi bado hatujavigundua, lakini vya muhimu na wanavyo, vinaweza kutusaidia kuwasaidia wao wenyewe, lakini hata kutusaidia na sisi katika kuwasaidia zaidi, katika kuwajenga zaidi katika maisha na hata katika imani.
Kwanza kabisa najisikia furaha kama msanii kwa sababu ni kitu ambacho sijawahi kufikiria kwenye maisha yangu na ni kitu kikubwa ambacho nimejifunza kupitia hii tamasha. Kwa hiyo nimejua kwamba kama mwanadamu, sababu Mungu ameshanipa kibali hiki cha kutoa burudani na kufikisha jumbe mbalimbali. Umeona? Kwa hiyo nilipofika sehemu kama hii kuona ndugu zetu wenye ulemavu na kuwapa faraja wasijione kama wako tofauti au wametengwa. Kwa hiyo nimejisikia furaha sana na natamani kama msanii kiongozi wa bendi ya Wamwiduka nitengeneze wimbo kwa ajili yao ili kuhamasisha na watu wengine ili tujue jinsi ya kuwatunza ndugu zetu, kuwalea na tusiwanyanyapae, vitu kama hivyo.
Kwa msaada wenu umepata sabuni, nimepata mafuta, nimepata dawa ya mswaki na mswaki na kitambaa. Nashukuru sana kwa msaada wenu, napendelea sana mniendelee vivyo kunitupa zawadi.